Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika vipindi vyetu vya Unajimu wa Nyota ambavyo vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na siku ya leo naendeleza tafsiri za ndoto mbaya au ndoto mbaya. Ndoto hizo ukiziota inabidi uweze kujichunguza au kuwa makini sana. Na huu ni mwendelezo wetu part 2 wa ndoto mbaya. Kwa wale ambao wanaota ndoto hizi, basi wanatakiwa wajue hizi sio ndoto nzuri. Ndoto ukiota unalazimishwa kudumbukizwa kwenye shimo na ukadumbukizwa kweli katika ndoto, au ukashtuka katika ndoto ukiwa hujui umedumbukizwa au hujadumbukizwa. Ndoto za kulazimishwa kuzikwa na ukazikwa, yani unaota ndoto watu wanakuzika na katika ndoto ile ukaona umezikwa kweli. Na vile vile ndoto za kupewa pesa zilizochakaa au pesa chafu katika ndoto, hizi ni ndoto mbaya. Ndoto za kuzama kwenye shimo la choo mpaka unashtuka kwenye ndoto hujaibuka, hizo sio ndoto nzuri. Ndoto za kuangaliana na mtu kwa hasira mbaya, yani unaota mtu anakuangalia vibaya, yani akiwa amekasirika sana. Ndoto za kuota wasichana katika ndoto, hizo pia ni ndoto mbaya. Ndoto za kuota umepigwa au umepigana na watu usiowaona au hawana kichwa au viwiliwili, yani watu wasioeleweka, pia hizo ni ndoto mbaya. Na ndoto ya gari lako kuwaka moto, yani ukiota gari lako limewaka moto, sio ndoto nzuri. Ndoto zingine mbaya ni ndoto za kuota unamuona mtu wa rangi ya njano katika ndoto, unamuona mtu wa rangi ya njano badala ya rangi nyeupe au nyeusi. Ndoto za kuota unafukuzwa na mbwa au paka mweusi. Ndoto za kuota umejeruhiwa na simba au fisi. Na vile vile ndoto za kuota umenyang'anywa kitu, ndoto za kuota umenyang'anywa kisu kikali na kupewa kisu ambacho ni butu. Vile vile ndoto za kuota unajiharishia mbele za watu au unatokwa vinyesi mbele za watu au kwenye kundi la watu. Ndoto za kuota unapigwa risasi mpaka ukafa, yani unakuwa unaota unapigwa risasi mpaka unafariki, bado hujaibuka katika ndoto au hujajisaidia kitu chochote. Na ndoto za kuota umekuwa kiwete au unamuona kiwete mbele yako au unafuga kiwete. Ndoto za kuota umebeba mizigo mgongoni, yani mgongoni mwako mpaka unalemewa kutembea. Na vile vile ndoto mbaya ni ndoto za kuota umefungwa pingu mikononi mpaka unashtuka katika ndoto bado hujafunguliwa pingu mikononi. Na ukiwa mwanamme, ukiwa unaumwa ukaota umeolewa na mume ambaye humfahamu sura yake, yani ukiwa unaumwa ukaota unaoa au unaolewa na mwanamume ambaye humjui sura yake. Ndoto mbaya ni ukiota mwanamke au mwanamume akiota ana mimba, yani mwanamke au mwanamume akiota ana mimba, hizo ni ndoto mbaya. Ukiota uko uchi kwenye kundi la watu au kwenye hadhara, uko uchi wa mnyama, hizo ni ndoto mbaya. Mtu mgonjwa akiota mama yake mzazi anamzaa tena, yani unaumwa alafu unaota mama yako mzazi anakuzaa tena. Kama unasafiri ukaota umegeuka kuwa jaji au hakimu, yani uko safarini au unasafiri kesho alafu ukaota ndoto kama hiyo, ni ndoto mbaya. Na kuota unanyonyesha mtoto ambaye alishaacha kunyonya, yani unaota unamnyonyesha mtoto ambaye tayari alishaacha kunyonya ziwa la mamake. Na ukiota unakunywa maji machafu mpaka ukashiba. Ukiota unatembea pekupeku bila viatu katika ndoto. Na ukiota umenyang'anywa ufunguo wa gari yako au pikipiki yako. Ukiota paka anakukemea au anakukaripia, pia ni ndoto mbaya. Vile vile ukiota unadondokewa na kifusi au na nyumba. Ukiota mbwa amekufukuza na kukuchania nguo zako. Yaani ukiota mbwa anakufukuza au unakimbia alafu mbwa akakufuatilia akakuchania nguo zako, hizo ni ndoto mbaya. Vile vile ukiota unagombana na mtu katika ndoto halafu wewe ukaanza kumkimbia tena yule unayegombana naye, hiyo ni ndoto mbaya. Na ukiota shamba lako lenye mazao mengi yaliyostawi limeungua lote moto, vile vile ni ndoto mbaya. Mwanamume mgonjwa akiota hana utupu wake au hana sehemu zake za siri, hiyo ni ndoto mbaya. Vile vile ukiota kundi la wanawake wanakupiga manati, pia ni ndoto mbaya. Ukiota nguo yako ya ndani imejaa kinyesi, hiyo ni ndoto mbaya. Na vile vile ukiota umegawa nguo zako za ndani kwa mtu mwingine, hizo ni ndoto mbaya. Ukiota mgonjwa, yani ukiwa unaumwa alafu ukaota umemwona kibwengo katika ndoto, hiyo ni ndoto mbaya. Vile vile ukiota umeingia katika tumbo la uzazi kupitia sehemu za siri za mama yako au za mtu yoyote mwanamke, hizo ni ndoto mbaya. Vile vile ukiota gari limepinduka na wewe umo ndani ya hilo gari mpaka ndoto inaisha, yani hukuona kama umesaidiwa au umepona. Na ukiota umepanda, ukiota unatembea sehemu tambarare kwa kutumia mgongo wako au unapanda mlima kwa kutumia mgongo wako. Hii ni part 2 ya ndoto mbaya ambazo ukiota ndoto za namna hii ujue umeota ndoto mbaya. Na wale wafuatiliaji wa vipindi vyetu unashauriwa usubscribe, like na kucomment vipindi vyetu, na vile vile ufuatilie vipindi vyetu kwa wiki mara tatu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum, na wale wenye matatizo mbalimbali tunawakaribisha katika ofisi zetu zilizopo Kifuru, Dar es Salaam. Kwa wale walio nje ya nchi, tupo Tanzania. Tupigie simu namba 013 34 09 48 na 078 43 21 48. Namba nyingine ni 0765 40 74 33. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.